Kujenga umoja wa pamoja, na hii inatokea hata zile vuta ni kuvute za mikoani ambazo zipo. Unakuta juzi kati kama mechi ya fainali wanakwambia shabiki wetu sijui kapigwa, sijui kapelekwa wapi, lakini ukikuta wale watu ambao wanavamia mashabiki wengine ni watu ambao inawezekana hawajui asili ya ushabiki, wanaona kama ushabiki ni chuki, ni watu ambao hawawezi kukaa pamoja, ama shabiki ametumwa kubadilisha matokeo uwanjani. Lakini kiukweli matokeo ya uwanjani yanaletwa na mabenchi ya ufundi, mashabiki wananogesha, lakini mtu anaona kama shabiki ndo sosi ya timu yake kufungwa, anamvuta, anampiga na nini, ni kitu ambacho hakifai. Tukionyesha umoja wetu katika hili, tunacheza pamoja, tunaondoka, tunapeana mikoana, tumeshindana wenyewe, basi hata timu zetu zinaposhindana tutajua ni ushindani kama ambao tuko nao sisi kwenye Shabiki Day. Na kwa sababu ni mwanzo, zitatoka zawadi mbalimbali, kwa sababu hamwezi kucheza tu bonanza bila kuwa na kitu chochote. Lazima mpate ashki kidogo ya kuwavuta. Hata ukisema Jimmy Kindoki au Mzalamu anakaza, huyu asipite kwamba nataka kitu fulani. Wenyewe wanagombea makombe na nini, na sisi tumeona licha ya kuwa na makombe maalum, kutakuwa na kombe la mshindi wa kwanza, kutakuwa na kombe la mshindi wa pili, lakini zawadi kuu pia itakuwa ni mbuzi ambaye atatolewa na Babu Shebu, lakini kutakuwa kuna jezi vile vile kwa timu zote tatu, mshindi wa kwanza, wa pili, wa tatu, na tutaangalia na mshindi wa nne atapata nini, lakini mshindi wa kwanza atapata mbuzi pamoja na jezi, na mshindi wa pili atajishindia jezi, na mshindi wa tatu pia atapata jezi. Tutacheza kwa mtindo wa mtoano katika tamasha hili, lakini kuna fedha taslim pia ambazo zitatoka kwa baadhi ya washindi wa michezo, kwa sababu huu mchezo tamasha hili halitashirikisha mpira wa miguu peke yake. Kuna michezo mingi ambayo hawa hawa mashabiki nao wanashiriki kwingine pia. Kutakuwa kuna futiboli, kutakuwa kuna netiboli, kutakuwa kuna rede, kwa sababu kuna timu za wanawake pia, kama ambavyo unaona hapa mbele kuna uwakilishi wa kinadada wa timu za wanawake Simba na Yanga. Kwa hiyo kutakuwa kuna rede na netball, lakini kutakuwa kuna pool table pamoja na draft. Hii draft watu wengi sana wamelilia, walikuwa wanasema bwana weka na draft. Kuna watu ambao wao football inaweza ikawa ngumu, ni maneno zaidi kina Mgalilaya, lakini draft wanacheza zaidi. Mgalilaya hajafika hapa, lakini ni mmoja kati ya watu wanaopenda draft. Sasa weka draft nitacheza, miguu yangu haiwezi kucheza. Kwa hiyo tumetafuta ili watu wote wengi waweze kushiriki. Kuna kuvuta kamba. Sasa huwezi kucheza mpira, huwezi kuvuta kamba, huwezi kucheza draft ambayo ile kete kuinyanyua kuiweka hivi tu unatumia akili. Huwezi kucheza pool kushika fimbo hivi, wewe utakuwa mtu wa aina gani duniani? Unakuja tunafurahi wenyewe. Kwa hiyo michezo ya aina hiyo. Kwa hiyo wakina dada, timu zitakuwepo mbili tu, Simba na Yanga. Kina dada wa Azam kidogo mashabiki wao hawajakuwa na nguvu kiasi hicho, lakini kwa wanaume ndo timu tatu za ligi hizo, lakini na timu ya wachambuzi. Niliokuwa nao mbele yenu hapa ni baadhi ya mashabiki wa Simba, Yanga na Azam ambao watawakilisha siku hiyo, nao wana maneno ya kuzungumza. Mimi kama mratibu wa hili swala ni kufika kuliweka mezani, wao ndo watakuwa wanatamba zaidi, hata kwenye mahojiano wakati mwingi pia wao ndo mtawachukua kuweza kutambiana wanafanya wapi mazoezi, wamejiandaa vipi kwenye hilo tamasha, watakuwa na watu gani, wao ndo wataweza kuzungumza zaidi. Lakini mimi nilichokiweka mbele hapa ni zawadi ambayo itatoka na timu ambazo zipo. Kwa hiyo kuna mbuzi, Fedha taslim pamoja na jezi kutoka kwa wadhamini wetu ambao wameliwezesha hili pasi na shaka, na tutawashukuru sana kwa namna moja ama nyingine. Lakini Gwambina pamoja na Gosa Sports, hawa ndio main sponsor wa hii event, kwa sababu Gwambina wenyewe wametoa uwanja kwa ajili ya mashabiki wowote, hata wakiwa mashabiki 7,000 hapa Gwambina wanatosha. Na Gosa Sports ambapo CEO ndio director wa kila kitu ni mimi mwenyewe Goza. Kwa hiyo nikaona nilifanye hivi kama rais wa mashabiki, wananiita rais wa mashabiki, na mimi nikiwa kama rais wa mashabiki lazima nifanye jambo kwa mashabiki, na jambo ambalo nimeliona kulifanya ni kuwakutanisha mashabiki pamoja. Usiwe rais tu unaishia kwenye redio kupiga mdomo, wananchi wako wako wapi, huzungumzi nao. Hii ndio njia ambayo nimechagua kama rais wa mashabiki kuweza kuzungumza na wananchi wangu kwa kuwatengenezea umoja na kuwa pamoja. Na hili shindano la tamasha la Shabiki Day, huu utakuwa sio mwanzo, mwendelezo, kwa sababu Shabiki Day yenyewe na slogan ya sisi ndio wenye timu. Siku zote mashabiki ndio wenye timu, wanaumia kuliko kitu kingine. Shabiki kuhama ni kazi sana. Yaani mtu shabiki anaweza akahama, lakini sio kwa ukweli. Yaani hawezi kuhama kwa ukweli shabiki.
Anaongopa.
Siku zote shabiki anaongopa. Sawa. Kwa hiyo sisi ndio wenye timu ndio slogan ya Shabiki Day. Lakini slogan ya tamasha hili tunaanza sisi kabla yao. Kabla hawajafanya matamasha yao, tunaanza tamasha letu sisi. Kwa hiyo hili liwe kubwa, alafu ndio tutaenda kwenye tamasha mengine. Litakuwa linafanyika kila mwaka. Shabiki Day itakuwa ni kila mwaka. Lakini ili hizi timu pia zisife, hizi timu ziwe zina mazoezi, itatengenezwa pia timu ya mashabiki ambayo itakuwa ni timu ambayo inashiriki kwenye mabonanza mbalimbali. Hii timu ya mashabiki ndio itaundwa na Simba, Yanga na Azam. Itakuwa timu moja ya mashabiki ambayo itakuwa inashiriki katika matamasha mbalimbali, na mtu akitaka kualika basi anajua ni jinsi gani wa kuweza kuwapata mashabiki wa Simba, Yanga na Azam. Hii kutengeneza mazoea ya kuendelea kucheza, mazoea ya kuwa pamoja zaidi, mazoea ya kuwa fiti wakati wote na kufanya mazoezi. Ikifika kwenye Shabiki Day wanatawanyika, kila mmoja na timu yake wanakipiga. Kwa hiyo kutakuwa kuna stars ya mashabiki. Yaani hiyo Shabiki United, si Shabiki Stars, tutaiweka hapo. Itakuwa inashindana katika ango tofauti tofauti. Tunawajali mashabiki na wao ndio wanafanya timu zikue, na Simba itwe Simba, Yanga itwe Yanga. Na ndio kuna wakati unaona mpaka sasa wanaandikisha wanachama, lakini wanaona haitoshi, wakasema kuna kuandikisha mashabiki. Kila timu inataka iandikishe mashabiki, awe na ana kadi, kwa sababu wanaamini mashabiki ndio wanaweza kuzisukuma hizi timu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mimi nimalize hapa kwa mengine ambayo yatakuwa.